Dozen Selection.
Okay, niko na rais wa rap Bongo Frida Amani. Inakuwaje?
Wagwan, salama.
Kama kaa hii rais inadumu miaka yote.
Ah, kabisa. Yaani hakuna kutoka madarakani, mimi nimegoma.
Sema design kama anakukataa. Mwanzo kabisa ulivyotaja wakawa wanakataa. Ulijisikiaje?
Sijajisikia chochote kwa sababu huwezi kupinga. Unajua hata rais wetu kuna watu ambao hawakubaliani naye kuwa rais, lakini you can't change the fact that ni president, si ndio?
Okay.
Nafasi ambazo tunazipewa ukizisimamia vizuri, hata wapinge watu wangapi, kuna watu wengi sana ambao pia watakuwa wanakubali. Sasa amepinga mtu mmoja na kuna watu milioni wanakubali, who are you?
Okay.
You know, so yeah.
Hongera sana bana. 2022 ngoma mbili nini? Hasira sana.
Yeah, I can say that, lakini pia nataka niachie mziki mwingi sana kwa watu.
Okay.
Usually wamenizoea ngoma moja moja na nini, nawanyima na nawapunja. So for this Valentine I decided, you know what, kwa sababu nawapenda na wamekuwa wakionyesha mapenzi makubwa sana, give them two songs.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa kweli wanastahili. Ngoma mbili, Valentine ndio hii hapa. Kuna maswali machache nataka nikuulize kuhusiana na Valentine pia.
Yes.
Hivi Frida akipenda inakuwaje?
Nikipenda you can't know, kwa sababu mimi ni mtu wa kupotezea vitu sana. Like I am not someone who can, wow, I'm in love. Sio watu wa type hiyo, labda ni Waarusha au nini, lakini sina hiyo. So you can't know. Lakini nikipenda napenda sana, but ni ngumu mtu ambaye nampenda yeye kujua nampenda.
Okay.
Yeah.
Si lazima utamfuata au ndo unasubiri akufuate?
Hapana, hapana. Okay, sijai kumfuata yoyote nikamwambia nampenda, waga nafatwa. Ni sijai experience hiyo bado. Na sijafikia hiyo level. You never know, labda inaweza ikatokea, lakini bado sijai experience.
Unahisi ni level mbaya sana ama?
No, it's tayari tumeshabadilika maisha kila siku. Kama unampenda mtu bana, kwa nini ukae kimya ujiumize moyo wako nafsi? Nenda kukatae utafute mwingine.
Okay.
So it's okay.
Na ukipenyezewa story kwamba bana kuna mshikaji anakupenda sana.
Yeah.
Hapo sasa Frida anajua kwamba anapendwa. Anafanyaje?
Mi napendwa na watu wengi. Yanakuwa tu mmoja wa watu wanaonipenda kwenye maisha.
Yaani ndio anahitaji kuwa na Frida kabisa kwenye maisha yani.
Sasa mimi siwezi kuwa na mtu ambaye eti ananipenda aniambii. Yaani hapo tayari tu nimesha kushusha vyeo kwamba hujiamini juu yangu. So I can't be with someone like that.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumetoka hapo kwenye Valentine tuenzetu kwenye maisha ya kawaida. Nataka nifahamu mara mwisho umepanda daladala ilikuwa lini?
2015.
Okay.
2015.
Okay.
Baada ya kutoka BSS na yeye ndo nilipandaga daladala mara ya mwisho. Sijapanda daladala tena.
Si hujai kuwaza hata siku moja kwenda kule kukutana na mashabiki zako ama ndo ile?
Sijawahi kuwaza, lakini I think it's a good idea. Nitajaribu. Ila mara ya mwisho ilikuwa 2015.
Hiyo. Sasa hivi itakuwa ngumu sana kwa sababu tuna ndinga mpya nini? Aina gani ile?
Ni gari tu inawaka. Yaani ukifanya tii inawaka na inaenda. That's all I can say. Yeah.
Asionyesha aina gani ile? Hatutaki kujua.
Hapana, inajulikana hata nilivyopost sio watu walikuwa wanasema pale nini. Lakini mimi personally I am happy that I finally have a car. Nimetumia hela nyingi sana kwenye hizi taxi mtandao, lakini pia najua nilikuwa nahitaji kiasi gani. Lakini pia tusisahau bana, sisi watoto ambao uliamka ukakuta nyumbani babako amekuletea gari, wewe ni wale ambao umehustle, umepambana, umepata. So I am glad I have it. Na mimi pia ni wale watu ambao mpaka umeona nimeamua kuhamia kwenye gari, ujue kuna vitu vingi pia nimeshavitimiza for me to afford a car. So I am happy about that.
Okay.
Yeah.
Sasa inaonyesha kwamba 2021 ilikuwa nzuri sana kwako kwenye utangazaji lakini pia kwenye muziki.
Yes.
Unaweza niambia uliingiza kiasi gani mwaka jana kwa pande zote mbili?
Siwezi kusema nimeingiza kiasi gani, lakini mwaka jana ndo kipindi nilioingiza hela nyingi mimi personally kwenye kazi zote mbili.
Okay.
Yani ukikusanya nilipata mapato makubwa.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi unatembea nazo?
Zipo.
Okay.
Sio ziko nyingi nikanyongwe hapo nje, we mjeshi mzipo, lakini
Okay. So natamani tuzungumzie muziki wa rap kidogo. Sasa hivi kinachokosekana watu wanasema ni kwamba ushindani umekuwa mdogo sana. Unaonaje?
it's a lie bana, ushindani upo, na watu wa rap wanazungumzwa vizuri, kazi zinazidi kutoka. Sijui labda tunahitaji nini, lakini nahisi kwa kipindi Nilichotokea mwaka jana, kulikuwa kuna mwamko mzuri sana wa ushindani wa muziki wa rap, tumezungumzwa sana. Nini, mimi nimezungumzwa sana na Madam President, I even met a president. Kwenye rap tuliona kina Motra battles na nini, sijui unaelewa.
Yeah.
Yani kulikuwa kuna energy fulani nzuri ya kwenye hip hop. Loyalty mwaka jana ngoma ya Darasa was one of the biggest songs. Unakubali? Ni kweli. Mwaka jana Rosary ndo mara ya kwanza alimtambulisha mpenzi wake akavalishwa na pete. Kwa mwaka jana, mwaka huu.
Mwaka jana.
So kuna vitu vikubwa vinaendelea kufanyika kwenye hip hop. So I can't really say kwamba hamna matukio, yapo yananoma.
Okay.
Yeah.
Yapo mengi sana. Natamani kufahamu ni uongo upi ambao Frida ashaye kutumia ili afanikishe kufanya muziki tu yani.
Mwingi sana. Nishadanganya vitu vingi. Nishadanganya naenda kanisani, nishadanganya natoka tu hapo, nishadanganya shuleni tumeambiwa tukae muda mrefu, nishadanganya yani vitu vingi, nishaiomba hela nikaelekea studio, lakini hizo hela kwa mzazi nimemdanganya labda si shuleni, sijui nimeambiwa nipeleke baika, sijui nini. Yani vitu vya ajabu ajabu. Nishadanganya sana. Mziki, sijai kupenda chochote duniani kama ninavyopenda mziki.
Okay.
And that's true. Yani hakuna kitu ambacho kimewahi kufikia level hiyo ya mapenzi yangu kwake.
Okay.
Yeah.
Yeah, unaamini kwenye mtaa ama YouTube kwamba kuna mashabiki wengi pande ipi hapo?
Ni mtaani. YouTube is just part of watu walioko mtaani kuja kuleta kitu. So I think mtaani zaidi.
Okay.
Yeah.
Natamani nifahamu ushafanya figisu yoyote ili uweze kufanya vizuri kwenye muziki huu?
Figisu kivipi sasa?
Yaani kama kufanya fitina, yani kwamba ili upate nafasi pale.
Hapana. Mimi kwanza ni mmoja ya watu ambao tumebarikiwa sana. Natimizaga vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Yaani mimi ni wale watu ambao navyoongea na wewe hapa. Next time tukijaga labda kuongea baadaye. Ni kama leo nakuachia hii kauli, mimi nakuja kuwa billionaire na ni kweli. Na it's not even a lie. Yaani ndo mtu wa namna hiyo. Na ni zinatokeaga. I am that blessed.
Okay.
Yeah, nimebarikiwa sana.
Sawa. Na nakutakia kila la heri kwenye kauli hiyo.
Amen, amen, amen.
Okay, sawa. 2021 pia umesema kwamba ilikuwa kubwa sana kwako. Ema, kama ingekuwa kuna tuzo, tu wish kama ingekuwa kuna tuzo, Frida, jipatie tuzo ambazo unahisi kwamba 2021 ulistahili kupatiwa.
Best rap song 2021. Nini tena? Of course best rapper. Una vitu vingi. Mimi nimejiita Madam President hadi wanaume wakatamani wangejiita Madam President. That's a big deal.
Walikuwa wapi?
Sijui, that's a big deal. So kuna tuzo nyingi sana. Lakini pia ningejipatia tuzo ya hardworking.
Okay.
Na push sana kiukweli.
Okay.
Najituma, yani kwa kila hali. Sio mtu tu ambaye nimekaa na nini. Yeah.
Okay. Bana, mimi nimemaliza kupitia Dozen Selection. Mashabiki tunawaambiaje?
Jamani nawapenda. Leo ni siku, sijui utaiupload lini, lakini amenioji Valentine. Happy Valentine's everybody.
Asante kwa time yako.